Yes, nikianza na gazeti la Mwanaspoti, habari kubwa inasema sababu tatu kesi kufutwa Aucho aiwai dabi. Aucho ikumbukwe mchezo wa mwisho iliripotiwa kwamba alikuwa majeruhi na kukosa baadhi ya michezo kadhaa ya klabu ya Young Africans. Kasome sababu zipi tatu ambazo zimefanya kesi ya Young Africans iliyopeleka kasi ile rufaa ambayo aliiwasilisha kasi kuweza kufutiliwa mbali na kurudishwa kwamba wakaanze kwenye hatua za chini, nikimaanisha bodi ya ligi TFF, kisha ikishindikana ama uamuzi utakaotoka kule ndio uende kasi. Ni kwa nini kesi yao imerudishwa? Nenda kasome. Lakini pia watu wanauliza, je, kipolo cha mechi ya dabi kitaliwa? Kipolo ambacho Simba Sports Club alikikwepa kwa kusema kwamba hawezi kucheza mchezo ikiwa amezuiwa kufanya mazoezi siku moja katika uwanja wa ugenini. Lakini pia Simba bado dakika 90, refa aweka rekodi, Ateba akiipiga mbili Mashujaa. Hii ni mchezo ambao walishinda Simba katika kipolo chao, mambo yakiweza kwenda namna hiyo, na huku mchezo ukiibua hisia mbalimbali, watu wakisema inakuwa kwaje refa aongeze dakika 15, hii inakuwa kwa vipi, ni kwa namna gani? Watu wakiweza kuhoji na utata ama penati iliyotoka ya pili ikionekana kuna vitu havikuwa viko sawa. Katika msimamo Simba Sports Club yuko nafasi ya pili. Leo anakwenda kujiuliza mbele ya JKT Tanzania, je, Simba ataperform ama namna gani? Nenda kasome kwa kina zaidi katika gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini gazeti la Machinga Sport habari kubwa nasema Wasauzi wa mkomalia Edgar wa Fountain Gate, Edgar William wa Fountain Gate wa Sauzi wanamtaka huko. Lakini pia Simba JKT Tanzania mechi ya kibabe leo. JKT amekuwa ni msumbufu sana kwa hizi timu kubwa. Watu wanauliza, je, ataweza kufanya usumbufu wake leo mbele ya Simba Sports Club, mnyama anayetisha, ama itakuwa namna gani? Nenda kasome zaidi kwa kina uchambuzi uliopo katika gazeti hili. Lakini pia Yanga yasema kila timu ihesabu alama zake. Kila mtu ahesabu alama zake, tusianze kuhesabiana huyu amekwenda kwa hivi, huyu amecheza vile, huyu kapewa nini, huyu kila mtu ahesabu alama zake. Lakini pia Msuva gari limewaka Iraq. Kinachotokea kwa nyota wa Tanzania anayecheza ligi kuu ya Iraq katika ligi kuu ni cha kupongeza kwa nyota wa Afrika. Nyota huyo Simon Msuva licha ya kutangaza kuondoka katika timu hiyo, bado anacheza kwa jitihada ama kwa juhudi kubwa. Katika mechi iliyochezwa mwishoni mwa wiki hii, Msuva aliweza kuisaidia timu yake Al Talaba kuibuka na ushindi. Katika mchezo huo, Msuva alifunga bao moja na kutoa pasi ya goli lingine, na katika matokeo hayo mpaka sasa anafikisha jumla ya magoli 12 na asisti 7 katika ligi kuu ya Iraq. Mambo yakiweza kwenda namna hiyo. Huyo ni Simon Msuva. Nikimaliza na gazeti la Taifa Tanzania, habari kubwa anasema Simba wote watakiwa Mei 25 kuvaa jezi nyekundu kwa Mkapa. Huyo ni Ahmed Ally anasema tarehe 25 tuvae jezi nyekundu kwa Mkapa, kama ambavyo utaratibu huu umekuwa ukifanyika kwa Mamelodi kwamba kila anapocheza nyumbani ni lazima kila shabiki avae jezi ya njano kama atakwenda uwanjani. Lakini pia Manara awavuruga mashabiki wa soka. Ni kwa namna gani? Je, ni zile voice note zilizovuja akiweza kuwataja wake wa mabosi zake kwamba na nini sajari na vitu kama hivyo hapo ama ni nini? Nenda kasome katika gazeti hili la Taifa Tanzania. Lakini pia Clement Mzize nyota yake inazidi kung'aa, ni kwa namna gani? Nenda kasome. Lakini pia Simba kinara wa penalty ligi kuu, Ateba akipiga 7, yani Ateba peke yake amepiga goli 7 za penalty. Mambo yakiweza kwenda namna hiyo. Lakini pia hesabu za Kibu Dennis kuwa mfungaji bora kafu zipo namna hiyo. Kibu akiwa na ndoto hiyo anahitaji kuwa mfungaji bora kafu. Mpaka sasa Kibu ana mabao 3 kama sio 4 kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini pia RS Berkane sasa ni yeye na mnyama fainali kombe la shirikisho. Huko ni habari za ugaibuni, mambo yakiweza kwenda namna hiyo. Niseme sina la ziada, wewe na siku njema. Jina langu ni Hamza Saifu, Instagram I am Hasech. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment wewe kwanza kupata taarifa hizi pindi ambapo zinakuwa zimejitokeza.